Nani? Nakuuliza wewe nani?
Shikamoo anko.
Mama, mama, marahaba.
Vipi baba?
Samahani ndugu yangu, huko nilikotoka kuna maajabu ya chungu mzima. Tafadhali ndugu yangu, nataka kujua nyumbani kwangu ni wapi?
Kibonge Mayele, unataka kuniambia upajui nyumbani kwako siku ya leo hivi?
Eh?
Yaani upajui nyumbani kwako kabisa?
Kakangu, nimepotea njia, sipajui nyumbani.
Kabisa?
Eh.
Wewe umekunywa eh? Umevuta bangi? Haya. Haya, hivi vingapi?
Viwili.
Hivi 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 vyote hivi.
Vitatu. Vitano.
Eh?
Vitano.
Sasa kama unavijua vidole vitano, kwa nini upajui nyumbani kwako?
Ndugu yangu, wewe ni familia yangu. Wewe ni kaka yangu na kuheshimu sana. Kwa maajabu niliyoyaona huko, tafadhali naomba uwe kama bodyguard wangu. Kaa nyuma yangu nipeleke nyumbani.
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi nakupeleka kwako Kibonge Mayele, lakini utanipa buku.
Buku la nini? Buku la nini?
Mimi sikupeleka nyumbani kwako hapo.
Sasa ndo buku.
Lazima unipe buku. Ah, unataka utaki unanipa buku.
Ndugu yangu, wewe nipeleke nyumbani bwana, buku la nini ndugu yangu?
Buku lipo hamna?
Eh?
Eh.
Sawa, tutaongea.
Twende, nakushika mkono kabisa sasa hivi.
Tukimbie.
Tukimbie nini?
Tukimbie.
Mjomba unaenda wapi?
Mjomba, na hospitali maana mwenzako amka asubuhi hali yake hata sielewi.
Huo ugonjwa sio kumpeleka hospitali, hebu mweke chini kwanza.
Mjomba bwana.
Hebu mweke chini kwanza. Hebu mpeleke ndani akapumzike, nikirudi shule nitampitia.
Ah, shemeji Mwamvita. Kuona mwenyewe. Niambia utakwenda wapi? Utakwenda wapi wakati mmeo mwenyewe hajui? Utakwenda wapi?
Sikiliza Mchelobo, nikwambie. Mimi hapa nilipo ndoa imeshanishinda. Ndio maana nimeamua kuondoka kwa mume wangu nisibebe kitu chochote. Vitu vyote nimemwachia kwa sababu sitaki matatizo na mtu. Yaani sitaki kabisa. Hapa kwenyewe mimi naye tumekutana bahati mbaya tu. Na sitaki mume wangu taarifa ajue kama tumekutana. Sitaki.
Hilo swala lakini ngoja nikwambie kitu. Wewe unajua wewe bado mke wa mtu. Hata kama unataka kuondoka, unakwenda huko hujapewa talaka.
Labda nikwambie kitu, hiyo talaka itanifuata nilipo. Sawa eh? Tena narudia tena. Mimi sitaki mume wangu ajue kama tumeonana. Akijua. Umenielewa? Aendelea na hamsini zako, mimi niache na safari zangu.
Shemeji, hauna buku hapo? Ah, shemeji. Mwaka huu sitakuwa. Shemeji, mguu ulikuwa wako huu. Shania makope mwenyewe.
Ndo mimi.
Nimeambia bwana wewe umeenda saloni kujiseti seti maana kujiweka sawa. Unajua? Sasa Nina habari nyeti shemeji yangu, nyeti zinanyeketika.
Yaani wewe mchele robo. Hujaacha tu mambo yako kila siku. Wewe una habari nyeti kila siku, una habari nyeti.
Mi habari zote zinafikia kwangu, ndo naanza kuna samba sehemu zingine. Si unanielewa? Yaani hii habari ya moto, yani ya moto, yani laiti kama ningepeleka kwa Mange Kimambi, angeitupia kwenye app yake. Ningekusanya maokoto.
Aya, nipe basi hizo habari.
Kwani kuna jipya basi shemeji yangu? Kibonge Mayele bwanako.
Ehe.
Kanipeleka kwenye nyumba ndogo. Hali au vipi?
Subiri kwanza. Hiyo nyumba ndogo unapajua?
Ha? Nimefika mpaka pale, mtoto mkali. Yaani mtoto kwanza ametaradadi, yupo kama Msomali fulani hivi.
Unachelewa, twende nipeleke basi.
Sasa sikiliza, hii habari yani ya moto. Kwa kama ni ya moto nataka unipe 2000. Masuala ya buku mimi sitaki.
Ah, usijali mambo ya 2000, wewe twende nipeleke basi.
Twende shemeji yangu, kwani shida nini?
Ndugu yangu, mimi nisikilize nikwambie. Ukweli ni kwamba hii kazi mimi naamini inaenda kukamilika. Na inaenda kukamilika kwa sababu mimi mtu nilomtuma namuamini. Yule kwanza Kiswahili chake kimenyooka. Kwa hiyo na uhakika kabisa akienda kuongea na yule mtoto, huu mzigo tunaupata. Wewe punguza pressure. Niamini mimi. Mimi nakuhakikishia hatuwezi kufeli.
Cheketu cheketu maepe, cheketu cheketu maepe, cheketu cheketu maepe.
Ndio mkuu.
Baba, kazi ulionipa ni nzito. Yule mtoto sio mtoto, mtu mzima. Yule mtoto ni stima, ni fire. Amenipelekea moto. Kazi hii ni ya moto. Ameniminya kiminyo hicho. Nikasikia makangali yamebinywa nywi, nikalia mama, mama, maparachichi yote ya moto. Nikadondoka chini chali, nikafloti chini walu. Kuja kuamka nimetoka nduki. Yule wa moto. Siku nyingine usinipe kazi kama hii, na sitaki tena kazi yako. Usiniite popote. Kwenda chogoka mwiko chefu.
Bila shaka huo ndio yule jamaa ambaye ulisema, si ndio?
Na majibu yenyewe ndo hayo aloleta.
Majibu yapi? Ulinihakikishia kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Sasa hapa kuna usawa kweli kwa maelezo yake? Mbona unafanya mambo ya ajabu rafiki yangu?
Mimi nafikiri bado hatujafeli. Wewe nisikilizie mimi, mimi naamini ninachokifanya. Wewe sikiliza, yes kashindwa, mimi nampa mtu mwingine kazi. Wewe tulia, usijali wala nini.
Ah, wewe.
Sasa ndugu yangu. Sijashindwa bado. Hapa.
Alafu tambua kabla yangu mimi ulimchagua yeye. Ina maana kwamba kuna kitu cha muhimu sana ulikiona kwake.
Hapana, namuenjoy tu. Mimi nitakiona nini kwake yule? Mimi nakupenda wewe tu. Lakini yule mwenye mikope kachopeo. Ah, mimi tofauti na mnyalaini sijui.
Odi. Odi.
Karibu.
Aya, nitolee huyu bwana humu ndani.
Bwana gani?
Bwana gani umjui? Ina maana wewe umetembea huku kote umeona mtu akwenda kutoka naye mume wangu mimi, si ndio hivyo? Umekosa mabwana, ina maana.
Naomba unisikilize. Sijui unanielewa? Dada, mume wa mtu mtamu. Ukiona hivyo, ujue hauna matunzo.
Eti ukaona hivyo sina matunzo. Kwa matunzo gani uliokuwa na wewe kisha nkupe? Uliovamia ndoa za watu, mvurugaji wewe. Uone hata aibu, eti ukaona hivyo ng'ong'ongo. Hebu nitolee humo ndani wewe mwanaume.
Mume wa mtu
Nitolee mwanaume humo ndani, umenielewa eh?
Kwani vipi jamani? Ha?